Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, mnanielewa? Injili imezoelewa, na ndio maana unakuta watu wakiona kuna mkutano mahali, na wenyewe wanaweka semina kanisani kwao. Wachungaji kwa wachungaji usalama hamuna, wenyewe kwa wenyewe wanasemana vibaya, wenyewe kwa wenyewe wanaoneana vipititi. Wachungaji sasa hivi ili waonekane wana watu wengi makanisani, wameenda kujiunganisha kwa waganga wa kienyeji kuchukua vizinde, ili wachungaji, ili washirika wao wanafutika tu wanaenda kanisani, sadaka hiyo inaongezeka. Utapataje kupona kama wewe tumaini lako lipo kwa mchungaji? Na Mungu alisema amelaaniwa mwanadamu aliyeweka tumaini lake kwa mwanadamu, amelaaniwa huyo. Na ndio maana unaenda kanisani una kasoro nyingi tu, wala mchungaji wako hana habari na wewe. Anachokiangalia ni sadaka yako na fungu la kumi. Usipotoa kikao kinakuhusu. Kwa nini utoe fungu la kumi? Maana ndio majukumu ya wachungaji walionao.